Okay, kikosi kipi ambacho unadhani Young Africans wanahitaji kuingia nacho katika mchezo wa leo ili waweze kupata matokeo yaliyo mazuri? Kikosi cha Young Africans ambacho mimi natarajia kianze katika mchezo wa leo ni Djigui Diarra, ambaye ni ngumu sana kumkwepa kwenye ile eneo kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao, lakini natarajia kumuona Israel Patrick Mwenda pamoja na Shadrack Boka kwa maana ya kupata mapumziko kwa Mohamed Hussein, kwa sababu hii ni mechi ambayo Young Africans wanaweza wakadefend kwa muda mrefu sana, lakini inawezekana mwalimu akatoa wakati wa kupumzika kwa Mohamed Hussein ambaye ametumika kwenye mechi iliyopita, kwa maana ya kupata ile energy zaidi kama ambavyo aliyoipata kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat. Center back ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Hawa ni watu ambao hauwezi ukawakwepa at all, lakini juu yake naitegemea kuiona Young Africans yenye Mudathir Yahya Abbas pamoja na Duke Abuya. Kwa maana Duke Abuya kama nambari 6, Mudathiri kama namba 8, kwa maana hiyo ndo pivot ya Young Africans. Juu yake natarajia kumuona Maxim pia, natarajia kumuona Pacome Zouzoua, lakini pia natarajia kumuona kwa kiasi kikubwa sana Edmund John. Kwa sababu mechi iliyopita alianza Celestine Ecua, lakini hakuwa na madhara zaidi. Tusishangae tukimwona Edmund John leo anaanza katika mechi ya leo. Najua kabisa namuona Prince Mpumelelo mwana Mfalme Dube, kwa sababu last match aliscore, nadhani hali yake ya kujiamini imeongezeka na mwalimu lazima ataendelea kumwamini. Nje ya hapo tutegemee surprise kwenye maeneo makubwa matatu. Ilo eneo la Shadrack Boka na Mohamed Hussein, eneo la Mohamed Doumbia pamoja na Edmund John pamoja na mchezaji Andy Boyeli. Ndio maeneo ambayo kama mwalimu ataamua kuyadecorate ni maeneo tu ambayo anaweza akayagusa, lakini maeneo mengine yote naamini Young Africans wataingia vile vile inavyostahili kuwa. Asante.